Kumekuwa na mjadala juu ya wasanii wengi ambao wana uwezo mzuri sana wa kuimba kutopata kile ambacho wana deserve. Yaani uwezo wao wa kuimba ni mkubwa, lakini wanachokipata ni tofauti kabisa. Na matokeo yake wakati mwingine wanaofanikiwa sio watu ambao wana uwezo mzuri sana wa kuimba. Wanapata mashavu watu ambao uwezo wao ni wa kawaida. So wale wajuaji zaidi hawapati hayo mashavu. Sababu ziko nyingi sana, umeelewa? Noe, tuna nizungumze au unataka uanze kutia neno wewe?
Twenzetu tu.
Tuanzetu eh?
Mhm.
Okay. Ukweli usiopingika na hata ukifuatilia takwimu ni kwamba watu wengi wanaofanya wenye mziki mzuri hawapati kile ambacho wanastahili.
Ndio.
Na ushahidi nafikiri uko wazi kabisa, tuna wasanii wengi ambao uwezo wao wa kuimba ni mkubwa sana, lakini wanaokuja kufanya vizuri, wanaokaa kwenye headline, ngoma zao zinasikilizwa zaidi kwenye digital platform zote za kusikiliza ngoma, ni wasanii wajanja wajanja. Kwa hiyo ujanja ujanja unapewa nafasi kubwa kuliko janja janja, ni nafasi kubwa kuliko talanta. Ndio maana mimi kuna wakati nilikuja na kauli ya kusema huu mji bila mbwembwe hautoboi. Yaani wewe unaweza kuwa unajua sana, lakini kama una mbwembwe watu hawakuzingatii na wewe sio lolote sio chochote. Wanachukulia wenye mbwembwe, nyinyi ambao mnajua mtasubiria pale. Lakini ukweli ni kwamba hii inaumiza kwa sababu Mungu amewapa watu talanta ndizo ambazo kwa kiasi kikubwa ukizifanyia kazi zibadilishe maisha yako. Lakini issues za kimitandao ama digitali zinakuja kubadilisha uhalisia. Mtandao unahitaji uchafu mwingi sana kuliko vitu ambavyo vipo clean. Kwa hiyo ili mtandao kuzingatia, na biashara sasa hivi ipo kwenye mtandao. That's why tunasema wasanii wa Marekani wanashinda sana, wanafanikiwa kwenye mauzo ya ngoma zao kwa sababu ngoma hizo zinasikilizwa zaidi mtandaoni kuliko sehemu nyingine yoyote, kuliko ghetto na maeneo mengine.
Ni kweli. Surely.
Sasa huo mtandao hauhitaji vitu vizuri sana, unahitaji vitu vya hovyo. Kwa hiyo watu wa hovyo wanafanikiwa kuliko wale ambao wana make sense.
Na wanapaswa kufahamu tunavyosema vitu vya hovyo hatumaanishi hivyo ambavyo wao wanavijua, lakini kitu extra ambacho hakipo kwenye talanta yako, package ambayo mtu akiichukua, ukiacha muziki unaofanya, anaendelea kusogeza na kusema ah, huyu jamaa ni noma.
Exactly.
Yes.
Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo mimi nakupa mifano tu michache. Kuna msanii anaitwa Trezor. Trezor ni upcoming ambaye kiukweli yupo kwenye eneo zuri sana sasa hivi. Yaani ni mtu tu wa kumpush kidogo, alafu watu wampe sikio, watu wampokee. Wakishampokea tu watu, Trezor anabadilika kabisa. Anakuwa biashara ambayo itamletea manufaa yeye pamoja na timu yake Psycho, lakini vile vile ni msanii ambaye akiandaliwa vizuri anaweza akatuwakilisha vizuri international, kwa sababu anafanya vitu vingi. Anaimba R&B pure, anazungumza Kiingereza kizuri, anaimba Kiingereza kizuri. So ni package ambayo tukiondoka nayo inamfikisha. Hakuanza yeye, kuna msanii anaitwa Barnaba, mimi ndamtolea mfano kila wakati. Barnaba pia mzuri kote huko, anaimba sana huyu mzee, ana studio, yani ni wale wasanii, ni wanamuziki pure. Lakini Barnaba nafasi yake kila mmoja anaiona Tanzania, sawa ni msanii ambaye anasikilizwa, but hadeserve kuwa vile ambavyo Barnaba amekuwa. Na wasanii ambao tunawaona wamekuwa wakiwekeza sana kwenye mitandao, kwenye lifestyle, kwenye showbiz, ndio hao ambao wanapata nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna wakati sisi wasanii ambao wanatuwakilisha wanauza zaidi kwenye lifestyle na showbiz na stunt kuliko hata kwenye pure music ambapo sisi tunahitaji kuisikiliza. Sasa nini kifanyike? Kinachofanyika ni kwamba wanasema Waswahili, dunia ikizunguka jitahidi na wewe uzunguke nayo. Usipozunguka nayo maanake itakuacha, na ikikuacha hata kama uwe unajua kiasi gani, utaishia tu kutoa lawama kwa washikadau, vyombo vya habari ambavyo vyenyewe vitakuwa havina msaada kwako, kwa sababu mwisho wa siku wote hao wanafanya vitu biashara, wanatamani pia kuona wana gain something wanachokiplay kwenye radio station.
Sure.
Mashabiki au wasikilizaji wanafurahia, wanapata watu ambao wanawasikiliza na pesa ndo zinaingia, sijui umeelewa. Sasa masharti yake sio magumu sana. Kwa mfano muziki ulipofikia sasa hivi unahitaji stunt, unahitaji showbiz, unahitaji kufanya muziki mzuri, umeelewa? Sasa ukisha kuwa na muziki mzuri, manake lazima utengeneze pia hii lifestyle ambayo soko linahitaji kwa maslahi yako na familia yako pamoja na cycle yako. Hii naizungumza wazi. So mtu kama Trezor by nature ni mpole, ana upole wa Jay Melody. Tena inawezekana Trezor ni mpole zaidi, which is sio mbaya.
Lakini ni lazima Treyzah awe na timu imara, awe na watu ambao watampitisha kwenye maeneo hayo yote, hizo categories ambazo nimezizungumza hapo. Anaendaje Treyzah? Kwanza anatakiwa abadilike yeye mwenyewe, akubali mabadiliko haya ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye soko, lakini vile vile lazima kuwe na uwekezaji wa pesa. Big shout kwa Sky Tanzania, hivi recent alitoa maoni yake kuhusu vipaji vipya pamoja na wasanii wenye talanta kubwa nchini Tanzania pamoja na kimataifa, namna ambavyo wanaweza wakasaidiwa na yakawa matokeo chanya.
Yeah.
Nipate time ya kupitia kidogo waraka wake ili uweze kuelewa.
Sure.
Sky aliandika Februari 28 akasema inapaswa uanzishwe mfuko maalum, na of course alishauri mfuko maalum wa kukuza vipaji vyenye ubora wa kimataifa ili kufanikisha mabadiliko makubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania. Tunahitaji hatua za kimkakati na thabiti. Ni wakati mwafaka wa kuanzisha mfuko maalum wa kusaidia vipaji vyenye ubora wa kimataifa. Mfuko sio mkopo, ambao utakuwa chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kusaidia wasanii wenye uwezo wa kipekee kama Treyzah na wengine wengi ili kufanikisha safari yao ya kimuziki kwa kiwango cha juu zaidi. Mfuko huu utatekeleza yafuatayo kwa wasanii watatu hadi watano kila mwaka. Akasema kulipia uzalishaji wa album moja kwa kila msanii chini ya watayarishaji bora wa ndani na nje ya Tanzania. Lakini namba 2 akasema kufadhili utayarishaji wa video za muziki za kiwango cha kimataifa angalau 3 kwa kila msanii. Tatu akasema kuunda mkakati maalum wa kimasoko ili kutangaza kazi zao kitaifa na kimataifa. Nne akasema kuwaunganisha na mentors wabobezi wa muziki na biashara yake, wakipatiwa mafunzo katika branding, uandishi wa nyimbo, hapo kwenye branding ibodio, uandishi wa nyimbo, maonyesho ya moja kwa moja yani live performance na mengine muhimu kwa mafanikio ya muda mrefu. Kuwapa fursa za kiuchumi kwa kuwaunganisha na makampuni ya ndani kwa ajili ya mikataba ya endorsements na udhamini. Lakini vile vile akasema kuhamasisha vyombo vya habari kwa kuwa sehemu ya mafanikio yao kwa kuhakikisha kwamba nyimbo zao zinapata airtime ya kutosha kwenye radio, TV na majukwaa ya kidigitali. Kwa kutekeleza mpango huu kikamilifu, tutaleta mageuzi makubwa katika muziki wetu na kuuvusha kutoka kwenye hali ya sasa kwenda katika hatua nyingine kubwa kimataifa. Sanaa yetu inahitaji uwekezaji wa kimkakati, ni muda wa kuchukua hatua, akawasilisha.
Skywalker. Sky ametoa maoni, ushauri kwa bodi, lakini pia kwa serikali kupitia Wizara ya Sanaa ambayo ndiyo inasimamia exactly wasanii na sanaa kwa ujumla.
Kabisa.
Na maoni yake ni maoni yenye akili nyingi sana, kwa sababu ameona ya kwamba wasanii talanta tunazo, sio kwamba hatuna, tunazo ambazo zinaweza zika beat na talanta nyingine kwenye nchi nyingine. Shida tulionayo sisi ni kwamba hatuna wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza kwa msanii akafika mahali fulani. Sometimes tunaweza tukawa na hao wawekezaji, lakini wawekezaji ambao hawana roho kubwa ya kuvumilia maanguko ambayo msanii anaweza akayapitia kabla hajafikia mafanikio. Na ndio maana kuna baadhi ya wawekezaji wanaweza akawekeza kwa Haja, lakini kabla hajafikia Haja mafanikio yake, mwekezaji anakuja kutoka katikati.
Exactly.
So inakuwa Haja alikuwa anatakiwa kufika mafanikio yake labda 2026, mwekezaji alikuja 2024, 2025 akaondoka. Inamchelewesha maradufu zaidi Haja kutokufikia malengo yake, kwa sababu kuna mwekezaji alijitoa baada ya kuona kwamba Haja ameanguka zaidi kuliko kufanikiwa.
Exactly.
So kama serikali, kama wizara, kama BASATA, wao watasema sisi tunaingia kwenye mfuko wa serikali kupitia tozo na kila kitu ambacho wao wanakikusanya kupata hizi pesa, kama ambavyo waliweza kukusanya kupata pesa ambazo watu wasanii wanapewa mirabaha. Basi kwenye hiyo mirabaha, kwa nini tusianzishe mfuko mwingine, mpango mkakati wa kutengeneza pesa ambao huu mfuko una uwezo wa kumsaidia wasanii kwenda sehemu fulani?
Ndio. Mpango mkakati
Tufanye mwaka 2025 sasa hivi tuchukue wasanii wetu wanne ama watano, tumweka Treyzah pale, tumweke Vishuga pale, tumweke Khaled, tumweke Bruce Africa. Tuseme bwana, hawa ndo wasanii ambao sisi tunataka kwa mwaka 2024, 25 tuende nao. Sisi kama baraza la sanaa, sisi kama BASATA, sisi kama bodi na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya sanaa.
Sure.
Kwenye mfuko wetu kwa huu mwaka sisi tunataka tutengeneze album bora ya Vishuga, album bora ya Treyzah, Khaled pamoja na Bruce Africa.
Plus promotion pamoja na branding.
Yes, Hii album itakuwa na maproducer wakali Bongo ambao sisi tunaamini wana mdundo mkali, wanaweza kufanya mixing na mastering.
Yeah.
Umeelewa? The same tu tukutane na watu international waweze kutusaidia kutengeneza midundo ambayo inaweza kutupeleka international. Tunatengeneza album kali, tunafanya promotion kwenye media zote Tanzania kuhakikisha kwamba hii wiki ni ya Bruce Africa peke yake na albamu yake. Sio tu kutambulisha, tunafanya show ambayo tunahakikisha inajaa na tunakwenda kusikiliza ngoma ikiwakutanisha wanamuziki, ikiwakutanisha wadau wa muziki, ikiwakutanisha ma managers, mabosi pamoja na mashabiki.
Exactly.
Tukafanya hivyo mara mbili kwa mwaka.
Ila hilo ni ngumu kutokea.
Sijamaliza kaka. Ya Mungu mengi.
Wewe zungumza, mimi nakwambia hilo haliwezi kutokea.
Ya Mungu mengi. Tukafanya hivyo mara mbili kwa mwaka. Yaani tukachukua wasanii wawili kwa mwaka tukawafanyia namna hiyo.
Ndio.
I'm pretty sure Tanzania tutakuwa tunazungumza miongoni mwa nchi ambayo inazalisha vipaji vikubwa, na sio tu vipaji vikubwa, pure talented, yani wale wasanii ambao wako talented kinoma noma. Tukizingatia hili tunaweza tukafanya hicho kitu, sio tu kwenye kutoa pesa kwa wizara na vitu vingine, lakini tuna shows. Nimeona kwenye akaunti mama ya Basata wameposti ujio wa Serengeti Music Festival wakiongeza pale jina la mama, umeelewa? Sijui shows kama hizo pia zina uwezo wa kuwa kipaumbele chetu cha kwanza ni hawa wasanii ambao sisi tunaamini ni talented na wako kwenye mfumo wa serikali ambao tunataka tuwapeleke.
Ambao wao sasa wamepatikana kwa mwaka, tukasema wao ndo tunawabeba.
Exactly. Yes. So mwaka huu unaweka pale Treyzah, utamweka Khaled, utamweka Bruce, utamweka V Sugar.
Ndio.
Then hawa wengine watafuata. Ni kweli muziki ni biashara na sisi tunahitaji biashara ifike mbali. Hatuwezi kusahau watu wanaifanya hiyo biashara kufika sehemu fulani. So tuwachukue wasanii tuwaweke pale. Shows zinafanyika kama hizi, tamasha lolote ambalo linahusu serikali kwa namna moja ama nyingine, ikiwa wasanii wako kwenye mwamvuli wa serikali, sisi tunawasimamia na tumeanzisha huo mfumo, waweke wao wa kwanza au wengine watafuata. Kwa sababu mtu pia anapata mafanikio akisikika mara nyingi, akizungumzwa mara nyingi. So tukifanya hivyo, nadhani wazo la Sky likitiliwa mkazo, likafanyika kama ambavyo yeye ameomba, I'm pretty sure tunaweza kuwa miongoni mwa nchi ambao miaka miwili mbele tunajivunia, na sio tu kujivunia, tutakuwa na talanta bora ambazo tunaweza kwenda kwenye shows kubwa na nzuri na tukaweza kuwakilisha vizuri hichi ambacho tuko nacho.
Kwa kifupi ni kwamba Noe, kama utaratibu wa wasanii Tanzania waliofanikiwa ni kukunjia wasanii wachanga ambao wanakuja, hiyo njia itakuwa bora zaidi ya kuhakikisha kwamba hivyo vipaji vinaenda kwa wananchi.
Kama. Yes.
Na mimi nikwambie kitu kimoja, inapokuja suala la wananchi wamekupokea, yani wewe haijalishi nani unakunja nani unakunjua, huyo msanii tayari ashaondoka. Kusustain kwenye eneo ambalo yupo ni wewe sasa na management yako. Kwa hiyo wizara, ushauri wa Sky itumike kusababisha, kuchochea wananchi kuwapokea hawa wasanii wenye vipaji vikubwa, and then waendelee na mambo yao, kwa sababu wananchi wakisha kupokea wewe, kazi inayofuata ni wewe mwenyewe.
Kwa sababu ndio.
Kwa hiyo ukishindwa hapo ni wewe mwenyewe.
Na ndo nilikuwa nakuja, kwa sababu hata huyo Diamond, Alikiba, Nandy na nini, tulilazimishwa na baadhi ya watu kwamba inabidi tumsikilize, na ndo maana amefika hapa.
Exactly. Na kuna takwimu moja nasema, yani Noe, hata wewe uwe unahamasisha kitu cha ovyo, yani ni kitu ambacho dunia ukianza nacho kinakupinga, ukiwa unafanya hivyo frequently, kuhamasisha mara kwa mara mpaka kufa kwako wewe unaweza ukapata wafuasi angalau hata 100 ambao wanakushabikia. Yani kila mtu anasema sio kizuri, wewe kila siku amka sema hiki kitu ni bora, yani lazima upate wafuasi. Kwa hiyo mafanikio ya msanii ama mafanikio ya mtu mwingine yoyote yanategemea pia na consistency. Ndio maana kuna watu wanakuambia consistency is a key. Yani no matter what, hata kama unafanya kitu kibaya kiasi gani, fanya kwa mwendelezo, utapata watu, utapata mashabiki na usikute ukafanikiwa. Kwa hiyo sasa hawa tayari hatulazimishi vitu ambavyo havikubaliki. Tunapeleka bidhaa ambayo inafanya vizuri na inapendwa. Kwa hiyo ni swala la kumsukuma tu mlevi kwenye mtaro ili tupate clean version ya wasanii wa Bongo Flava watakaowakilisha ndani pamoja na international.
Sawa. Kwenye SMS hapa namuona.